Wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wa mbinguni, Oh, kama wewe Baba,
Wa mbinguni, hakuna kama wewe.
wewe Baba, Sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama wewe.
Kama wewe,
Baba wa mbinguni,
kama wewe,
hakuna kama wewe.
Sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama wewe.
Sema Baba,
Wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama wewe.
Sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, wewe ndio mtetezi wetu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, wewe ndio kimbilio. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Wa mbinguni,
Hakuna mwingine tena.
hakuna kama wewe.
Asubuhi ni wewe Baba,
Wa mbinguni,
wewe Baba.
kama wewe.
Sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama wewe.
sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama wewe.
sema Baba,
Wa mbinguni,
sema Baba,
hakuna kama
hakuna kama wewe Yesu. La papo shatana mama mama zikata. Inua mikono wako juu, ambie Baba kuna kama wewe.
Mimi naulizanga kwa kijiji kitu gani mzuri inaweza tokea? Kijiji yetu ya Kambi Mawe hakuna mtu ana gari. Hakuna mtu alikuwa na gari. Lakini mtu akitoka aende ndiye anafaulu. Ametoka kwa hiyo power ya village yenye inasemaga watu kwa kijiji wanajengaga nyumba zinafanana. Na kweli kijiji yenye tumetoka Kambi Mawe nyumba zote zinafanana. Na zote ni za matope. Tunakunywanga kisima moja. Kisima iko pale juu kwa mlima. Maji huwa yanatoka, hata mchawi akitaka kuturoga anaenda anatupa tu hapo pa dawa, tutakunywa sisi wote. Ndio maana shida zetu kwa kijiji zinafanana. Mchawi aliyeturoga ni mmoja. Si upige makofi. Sio kisima yenye mnakunywa kwa kijiji, ni watu wengi wanakunywa. Na ndio unaona shida ya huyu jirani ndio shida yako. Akikosa sukari anakuambia hata mimi sina sukari. Na hata mwenye amekuja kufungua duka kwa kijiji yenu anauzaka sukari kuota kuota, maana anajua nyinyi wote mnanunuaka kuota kuota. Ninaharibu hiyo nguvu ya kijiji. Shaya ra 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 ra. Inua mikono, vunja hiyo roho ya kijiji. Radabaskatayanda peruskata barabosia. Vunja kabisa, haribu hiyo madhabahu ya kukutesa, Ya kukulimit zinaitwa limitation, limitation, limitation. Unaelewa? Ndio unakuta kwa familia moja, kama ni wasichana wote, wasichana hawaolewi. Na chenye kinawaondoanga kwa mabwana hakuna. Mtu anasinywanga tu, unasikia nimesinywa. Mam, nasinywa kukaa huku, wanakuambia kuja nyumbani. Roho ya nyumba, kuna kiroho cha kwenyu kinakwambiaga tu. Tena unasikia unaambia bwana yako, mimi kwetu sikufukuzwa na tunakulanga tu chapo na kuku. Hapa nakula tu sukuma. Kiroho cha kwenyu kinakutafuta. Ukienda kwa Bwana, hata ukipata sukuma utakula tu, na unasikia maisha inaendelea na unatosheka na huyo Bwana. Lakini ukiona unakula kwenu, unakumbuka kwenu nyama, unakumbuka kwenu nini, roho ya kwenu ya kijiji inakutafuta. Lazima ukatae na useme mimi nimekataa, nitakaa kwa boma yangu, nitaishi kwa boma yangu. Utashinda roho ya kijiji. Ukiangalia kijiji ya kwenu, hakuna mtu wa maana alitoka ndani, hata kama walisoma. Kama ni kazi kubwa sana, ni watchman Nairobi. Anachunga maduka ya watu Nairobi. Nimekataa. Na niko na kisasi na hiyo roho ya kijiji. Lazima iwachilie mtu hapa. Hiyo roho lazima iwakuachilie. Hiyo madhabahu lazima ianguke. Niko na kisirani ya kuangusha hiyo roho ambayo imefunga mtu, haitaki kumwachilia. Akienda kwa Bwana anarudi. Vunja hiyo roho na hiyo madhabahu. Wewe hujaona Power of the Village, haki ya Mungu. Mtu ako Nairobi anaona kumbe kumbe ikitoka stage na ako na suti vizuri, ana ile roho ya village inamkumbuka. Anapaki gari kando, mtu wa gari anakula kumbe kumbe. Roho ya kijiji lazima ukatae. Inua mkono, ambia mtu nimekataa. Hii vifungo vya watu wa zamani ivunjike namna hiyo. Nimeona rafiki yangu mzuri sana, mzuri mwenye anaimbaga nyimbo nzuri, wajameni, anakula kumbe kumbe. No, no. Ndio unaona mtu wako Nairobi anaishi nyumba kwanza, ako mlimani na anapanda masukuma kwa magunia. Piga makofi, acha kuniangalia wewe. Anabeba kijiji cha kwao anapeleka Nairobi. Nimekataa hiyo roho, haitakutesa hata mali unaenda. Hey! Power of the village lazima ivunjike mali iko, lazima iharibike mali iko. Wewe ni tofauti na mama yako, wewe ni tofauti na shangazi. Hata kama shangazi alikuwa maskini, wewe hutakuwa maskini. Wewe ni tofauti na ule mzee walikuita jina yake. Wewe ni tofauti na huyo mama, huyo shosho. Hey, hey, hey. Wewe ni tofauti my friend. Shararararararara. Na nimesema kwa kijiji yetu kama watu wanunuangi magari, nitakuwa wa kwanza example. Ninunue gari mpya wanione, na hiyo nguvu ya kijiji ivunjike na mimi. Sharabia ndo magadadesha.
Inua mikono, sema imevunjika mahali iko. Chochote kimenishikilia kiharibike na kivunjike kwa jina la Yesu. Chochote huwa kinanirudisha nyuma, roho ya kijiji iharibike, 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 iharibike. Ukiuliza Pastor Morris atakwambia wakati ametoka kwa hii kijiji ndiye amefaulu, ndiye amenunua gari. Wakati alihama kwao, wakati aliacha kunywa ile maji walikunywaga kwa kijiji moja, ndiye amejenga nyumba nzuri kuliko ile. We must break this power. Inua mikono kama kuna mkanda yoyote, mkanda yoyote. Hashada perushkatadada raskamahande radiboshia dadabeshia, iharibike hiyo misingi yake na misingi yake iharibike. Wewe ni tofauti katika kizazi hicho, wewe ni tofauti. Ninakuombea kwenda mbali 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 mbali. Sikiza, roho ya kijiji ikizungumza, inazungumza kwa Yesu, inasema, je, kunaweza toka kitu kizuri katika kijiji cha Nazareti? Wachawi wa Nazareti ndio walikuwa wanaongea wakati walisikia ati Mwokozi ametokea Nazareti. Aje hauelewi maneno. Wanauliza, kunawezaje kitu kizuri? Kunawezaje tajiri? Kunawezaje mtu wa kuendesha Mercedes atoke kwa hii kijiji? Ambia mtu inawezekana. Na mimi ndio wa kwanza. Inua mkono, ambia mtu mimi ndio wa kwanza kwa fujo. Wewe ndio wa kwanza kusomesha kwa hiyo kijiji. Wewe ndio wa kwanza kununua gari mpya kwa hiyo kijiji. Wewe ndio wa kwanza kuvunja hiyo madhabahu. Radopskadaradia. Wewe ndio wa kwanza. Inawezekana. Inawezekana kitu kizuri kitoke Nazareti. Inawezekana. Inawezekana msichana mzuri atoke kwa hiyo kijiji na aolewe. Inawezekana. Ukitaka wasichana wazuri watatoka kwa hiyo kijiji. Inawezekana. Ambia mtu inawezekana. Wale wasichana na wamama wazuri, inawezekana. Inawezekana milionea atoke kwa hiyo kijiji. Na milionea ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hiyo kamba imevunjika, hiyo kamba imekatika. Wewe ndio wa kwanza kuendesha gari mpya, kuendesha hiyo. Wewe ndio wa kwanza kujenga nyumba nzuri, nyumba ya Mashod Raskabaraderia. Yes, wewe ndio wa kwanza kusomesha msichana akagraduate. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu,
Kwa Yesu yanawezekana.
yasiyowezekana kwa mwanadamu,
Kwa Yesu yanawezekana.
yasiyowezekana kwa wanadamu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Ngoja. Nimetangaza hiyo kamba ikatike. Kamba ya kijiji iliyokufunga lazima ikuachilie. Punda lazima aachiliwe. Punda lazima awekwe huru. Punda aachiliwe. Punda awekwe huru. Punda aachiliwe. Unaweza uliza Madam Sara. Unaweza uliza Madam Sara. Nilishangaa wakati ameniambia mtoto yangu amenunua gari. Kuja ubariki gari. Unajua hata nimeshangaa kuna gari imekuja hapo. Nikadhani ni ya ile kijana ya Madam Sara. Lakini sijui ni ya nani. Nitangaza magari ijae tu hapa. Sijae hapo. Punda akiachiliwa magari inajaa. Inua mikono, nimetangaza hiyo kamba ikatike. Waliokuona maskini leo, kesho watakuona tofauti. Kamba ya kijiji lazima ikatike. Watakuona kwa sura tofauti. Si tulibariki gari na magari inakuja. Aliyosema wasichana wako wataolewa, wataolewa one by one. Na hiyo kamba ikatike namna hiyo. Shaya rararara. Iwe sawa na kwako. Inua mikono, pokea neema ingine. Natangaza mwezi wa 11. Ukimaliza unamaliza na baraka. Unamaliza na baraka. Hiyo kamba imekatika. Kamba ya kusema hauwezi, kamba ya kusema huwezi enda mbali, huwezi fanya chochote. Hiyo kamba inakatika peke yake. Hiyo kamba inakatika peke yake. Kamba ya umaskini, waliokuchukia wakutafute, waliokudharau wakusalimie, waliokuogopa wakutafute. Nasema wakutafute. Ndugu yangu aliniambia hata akisikia kwa TV hapa, mimi naongeaga hadharani, maana nasemanga ukweli. Alisema mimi nitakufa chokora. Anasema wewe kwanza, wewe mwenye unabeba Biblia, wewe utakufa maskini. Kwani mtu atakula Biblia? Nikasikia ndani yangu niulize Mungu, Mungu kweli ni wangapi walifuata Mungu na wakufa maskini? Na reria baba bosia. Hey! Ni wangapi walifuata Mungu na wakufa maskini? Maana mateso ni ya kitambo kidogo. Ambia mtu mateso ni ya kitambo kidogo tu. Mwambie unateseka kidogo tu. Huko mbele ni kuzuri. Kaa tu ndani ya Yesu. Huko mbele ni kuzuri. Wewe vumilia tu ndani ya Yesu. Vumilia hiyo matusi, vumilia hiyo kuchekelewa. Ni kitambo kidogo vitu vinaenda kuwa sawa. I swear, gari yangu ya kwanza niliyoendesha ilikuwa KCA. Ndugu yangu aliponiona naye aliniuliza, na ni yeye alisema nitakufa maskini. Aliponiona akaniambia ni yako. Nikamwambia eh. Nguvu ya kijiji imevunjika. Tarararararara. Shadadadada. Naomba ushangaze ndugu zako vile umemwamini Yesu. Ushangaze dada zako vile umemwamini Yesu. Kuna vitu vinatendeka extraordinary, extraordinary. Sharama seboria dada basi elelela. Wacha nikwambie, mimi hata kama nizaliwa na ndugu zangu, tulikula nao sahani moja. Nataka waelewe vizuri, mimi ni tofauti na wao. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo.
Mimi ni tofauti na wao. Ngoja, hujaelewa. Musa alizaliwa na Miriam na Harun. Wakasengenya bibi ya Musa. Miriam na Harun wanasengenya bibi ya Musa. Ati huyu jamaa alioaje Muethiopia? Mtu Mkushi. Hakuoa kabila yake. Hiyo kuongea peke yake, mbingu ikasikia. Nasema kuna watu watakusengenya mbingu isikie. Na mbingu ndio itakutetea, utajitetea. Shararararara. Mbingu itashuka ikutetee. Natangaza mbingu iwatetee. Kuna mambo umeongelewa mabaya, mbingu ikutetee. Nasikia mbingu imeanza kuongea kwa ajili ya mtu. Mbingu imeanza kuongea kwa ajili ya mtu. Ndugu zako walikudharau, dada zako waliongea mabaya. Hawa waliongea mabaya watakutafuta. Hawa waliongea mabaya watakusalimia. Hawa waliongea vibaya, mbingu itakutetea. Mbingu itakupea heshima. Mbingu itakuheshimisha mpaka wakutafute. Wakitafuta msaada, wewe ndio wa kwanza kuwa support. Wewe ndio wa kwanza msaada wao. Inua mkono, nimeharibika. Utakuwa msaada wa ndugu zako, utakuwa msaada wa dada zako, utakuwa msaada wa waliokuonea, utakuwa msaada kwa watesi wako. Yeah! Wacha nikwambie, wakati walimsengenya walidhani imeisha, kumbe mbingu imesikia. The Bible says Mungu akashuka kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni ya pili. Mungu kushuka kwa ajili ya mtu, ya mtumishi wake kwa mara ya kwanza. Akashuka. Akauliza, ako wapi Musa? Wapi mtumishi wangu? Songa kando. Ako wapi Miriam? Ako wapi Harun? Kuja. Kuja Harun, kuja. Songeni, tokeni mbali na hema. Nataka kuongea na nyinyi. Ilikuwa ni kesi ya watu watatu, Mungu, Haruni na Miriam. Akauliza, mlisema nini juu ya Musa? Na wakati mlikuwa mnaongea nilikuwa nasikia. Huwezi sengenya mtu wa Mungu. Huwezi sengenya mpako wa mafuta. Hey! Hey! Anointed person is a dangerous person. Maroba da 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 da. Dangerous person. Huyu huwezi gusa. Huyu huwezi gusa. Huyu huwezi muonesha kidole. Huyu ni mtu tofauti. Anaweza ita mbingu ikashuka. Anaweza ita radi ikapasua watu. Anointed person is a dangerous person. Mbingu ikashuka. Akamwambia, sikia. Sasa vile mlisema, nataka kuoneshana hasira zangu. Miriam kuja hapa. Mwenye alipigwa na ukoma ni Miriam. Harun hakupigwa na ukoma. Na walisengenya wote. Wote walisengenya. Kwa nini? Kwa sababu Harun ni kuhani. Alikuwa na mafuta. Mungu apigangi mpako wa mafuta. Si upige makofi utanielewa kesho. Ghadhabu ikaangukia Miriam. Maana Miriam hana kibandiko cha mafuta. Harun akaepuka. Lakini Miriam akapigwa na ukoma. The Bible says, Mungu akasema, ukitaka kupona uende utoe nguo zote kwa baba yako. Zote. Na ni aibu kutolea baba yako nguo, wewe ni mtu mzima. Utoe baba yako akuone na akutemee mate mara 7 na ukoma wako utaisha. Kuna watu watatiwa aibu na Mungu kwa ajili yako. Inua mkono mashandaba. Watapigwa na aibu. Shadaba. Reskabadana. Zandirabada.
Imeshuka mahali. Na ukiona wakiteseka usifurahi. Usifurahi. Wewe ingia chumba cha ndani ujifiche ukiomba. Kwa sababu ghadhabu itawashukia waliokuongea vibaya, waliokusema vibaya, waliogusa maisha yako. Inua mkono, nasikia tanda ikiwaangukia, nasikia radi ikiwapiga, nasikia hawataponea, nasikia wengine hawatafaulu. Hera bagadeshiana loskadabadaya. Inua mikono, hasira ya Mungu imeshukia watu fulani, hawata survive. Dada shadadadadadada piga babababos. Hasira ya Mungu itawashukia waliokuongelea kwa hiyo kikao, waliosengenya nyumba yako, waliongea vibaya kwa maisha yako. Hasira ya Bwana imewashukia. Nimesema hivi, ndugu yangu aliita nitakufa maskini, lakini nashukuru Mungu nimemprove wrong. My God is not a respecter of men. Sharibagada. Yeye si mheshimiwa wa mwanadamu. Inua mikono hizi. Na. Nimekuambia mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Yeyote alikufunga akuachilie. Saa ya kwenda juu imefika. Saa ya kushine imefika. Inua mikono na mia zomba la bagadesha.